Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, leo ninakusogezea Mr Nice na amefanya exclusive interview na AyoTV na HBTV. Nilivyoipata ningesema asina budi kuisogeza pia karibu na masikio yako ili uweze kujua ni nini ambacho kiko kinaendelea. By the way, Mr Nice anakuambia kwamba kwa upande wake hana chochote kile cha kujutia kwenye maisha yake, yani iwe ni asubuhi, mchana na usiku, kila kitu yeye atafanya vile anavyopenda na hana chochote kile ambacho anajutia. Kuna watu wengi wanasema kwamba Mr Nice amepoteza, Mr Nice amefulia, Mr Nice anaishi maisha ya kimaskini. Mr Nice anakuambia kwamba mimi sijari, wacha waongee kile ambacho wanakitaka, yanaingia huku yanatokea kule, kwa sababu hawana cha kufanya nje na kile ambacho Mungu amekiruhusu kwenye maisha yangu. Mimi nimefanya starehe zote, hakuna starehe sijafanya. Kwa hiyo hata wakifanya naona wanarudia tu, hainiumi kwa chochote kile ndani ya HBTV. Lakini kama ndo kwanza umetutembelea kabisa ama umeshatutembelea na bado huja subscribe kwenye channel yetu ya HBTV, make sure umebonyeza button ambayo imeandikwa subscribe, na ukishafanya hivyo kitakuja pia alama kikengele, kibonyeze mara moja, kisha naomba tuungane tukaisikilize hii habari like this way.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mimi ni mtu wa kula, kulala, kadanse kwa sana, starehe nyingi, hivyo tu. Ya basi.
Bado mpaka sasa hivi unafanya starehe sana.
Vibaya mno. Hata hapa sasa hivi naona kama ulikuwa unanichelewesha. Ndani ya studio hapa mimi haukosi 2 3 4 5 nini? Vimiminika? Hapa ni full time. Mimi ndo maisha niliyojiamulia. Ndo anakuambia mimi nikifa hata leo sina cha kujutia. Sina chochote chochote cha kujutia. Mtanzania mwenzangu, East Africa mwenzangu, mkae mkinisikia anatoka kwenye mdomo wangu. Mimi nikifa leo hii hakuna nilichoacha nyuma. Hakuna kitu sijafanya. Vingine vyote hata wanavyofanya wanajua kabisa, wana rewind, wanasema hata Mr Nice alifanya miaka hiyo tena miaka hiyo. Kwa hiyo unajua kabisa wanaiga kutoka kwa Mr Nice. Kutembea na magari mazuri, kuvaa vizuri, kuvaa vitu vya thamani, kutembea, kulala, kadanse kwa sana, starehe nyingi, hivyo tu. Ya basi.
Bado mpaka sasa hivi unafanya starehe sana.
Vibaya mno. Hata hapa sasa hivi naona kama ulikuwa unanichelewesha. Ndani ya studio hapa mimi haukosi 2 3 4 5 nini? Vimiminika? Hapa ni full time. Mimi ndo maisha niliyojiamulia. Ndo anakuambia mimi nikifa hata leo sina cha kujutia. Sina chochote chochote cha kujutia. Mtanzania mwenzangu, East Africa mwenzangu, mkae mkinisikia anatoka kwenye mdomo wangu. Mimi nikifa leo hii hakuna nilichoacha nyuma. Hakuna kitu sijafanya. Vingine vyote hata wanavyofanya wanajua kabisa, wana rewind, wanasema hata Mr Nice alifanya miaka hiyo tena miaka hiyo. Kwa hiyo unajua kabisa wanaiga kutoka kwa Mr Nice. Kutembea na magari mazuri, kuvaa vizuri, kuvaa vitu vya thamani, kutembea.
Ebana, ebana, ebana. Story kamili ni kama ambavyo umeisikia, lakini kama ndo kwanza kabisa umetutembelea, make sure umebonyeza button ambayo imeandikwa subscribe, na ukishafanya hivyo kinakuja alama kikengele ambacho kinaandikwa kwa maneno ambayo yameandikwa turn on post notification, mkono wako wa kulia mbele ya neno subscribe, kibonyeza na chenyewe mara moja, kisha ungana na HB HAS_BILLION kwa ajili ya kila habari mara punde ninapokuwa nimeziweka hewani. Tuungane tena hapo baadaye kwa ajili ya habari nyingine, na usisite pia kuangalia baadhi ya interview ambazo tumeshazifanya na vipindi vingine ambavyo vimepita. Like that way. HAS_BILLION, I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.